Allah huyo. Allah.
Yo, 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 bro, welcome to my mansion. This is my mansion, bro. Your house is our house.
You know that's I can see you grazing there with mkokoteni man.
Yeah, that is how it goes, bro. Soon I wanna marry, bro. I wanna take the chain of life, man.
Ah bro, wataka kuoa ndugu yangu?
Yeah, soon, bro.
Nakubali mwanangu, hivyo ndo inavyotakikana. Si wajua mwanangu, lazima tuoe sisi sote bwana. Ila shida ndugu yangu, amuoa nani? Unayemuoa nani ndugu yangu?
Bro, huwezi mjua yule msichana mwanangu. She's unexplainable, bro. She, yani si mrembo bro, na si nini, si mnene, yani si nini, si mfupi, si mrefu bro, yani yuko katikati tu bro. Ukiangalia shepu shepu pale bro, yani si kubwa si ndogo pia mwanangu. Si kama wako yule ambao ulikuwa kuamoa pale mwanangu.
Unaona mimi juzi mwenyewe nimeingia harusi lakini sasa bila mke. Nimeingia harusi bila mke, yani mafanzi ndio bado wananiletea yuko njiani mke wangu ampandishwa gari.
Yeah bro, the girl, her name is, I know you know bro, I know you know. The girl is Tina.
Tina!
Tina.
Tina gani ndugu yangu niambie? Tina gani? Unajua kuna Fatuma na Tina. Sasa wewe niambie Tina gani?
Tina, you don't know Tina? Tina Ali.
La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tina yule Tina wa Ali Samaki, mtoto wake Ali Samaki.
Ali Samaki.
Ah, ndugu yangu ushazingua ndugu yangu. Wataka kuoa ile mwanangu, ile ni umma, ile ni umma, yani mali ya umma. Wewe unataka kuchukua mali ya umma ndugu yangu bana. Usifanye hivyo bana ndugu yangu.
Bro, you are mixing my mind, bro. I can't understood you, bro.
You're not mixing you maniga. You see that girl is very dangerous. You wanna marry dangerous. That is a nini mahala dibka waino dibka kugilnakas. Gabartaas ma fiicno bro. Yule demu si mtu poa sana. Yule demu kapitia na watu wengi sana yani. Nani Zakaria Mbuzi kampitia. Abdalla Hogo akatoa mimba yake. Yani anatoa mimba kibao yani. Mimi nakwambia mwanangu, masumbuko duniani kapita naye yule demu, masumbuko duniani.
Mbuzi mwanangu. Ameza mbuzi ama ameza, manake nasikia samaki samaki, mbuzi mbuzi hapa.
Yule demu mwenyewe ni kama mimi, kama kala mimi namchukulia kama sister yangu, yani sipendi kumuongelea, unajua kuongelea ongelea ile, sipendi kuongelea msichana watu. Ni venye tu yani nakwambia tu yani ndugu yangu vile. Unajua sitaki uteseke katika maisha, na sisi wenyewe maisha yenyewe ukiangalia venye magumu magumu ndugu yangu. Ana kuudhiwa wala kiata. Aliskidig niyo. Ina adhir, aliskidig. Msichana is very dangerous, don't marry aliskidig. Alafu tena Wasomali wanakuambia qofki kuudigi kumadilin. Sasa niyo ali isilali.
Bro, achana na Wasomali ndugu yangu. Hujasikia msemo wa wazungu? Behind of every successful man there is woman. You know I have a big mansion. She is behind, my friend, not behind in the back, behind in the front.
Usijali ndugu yangu, poa bana. Mimi lakini usione mbaya ndugu yangu. Mimi nakwambia tu. Ah, you can't come nigga. Hey, ati anaoa. Na mimi venye nimeoza bachela. Nimeoza nikiwa bachela hapa. Atajua ajui wallahi. Na haribu haribu na vuruga. Lakini nikijiuliza na hii umbea wote nimetoa wapi? Ah, twende nalo iko nini kwani?
Tina.
Shoga yangu ninavyokuambia, yani hiyo harusi yako ninavyoisubiria wewe.
Hata na raha zaidi, yani baada ya miaka yote leo najaolewa mimi. Ah, siamini.
Naitamani hiyo siku sivyo nitakavyolisakata hilo zegede.
Hey, hata mume wangu nakwambia ni mzuri wewe. Sasa kusema sana ili nyamaze.
Aha.
Mwanamume ni mzuri wewe, nasikia raha.
Ehe. Dadangu nakutakia.
Tina, yani umeacha kugawagawa siku hizi mpaka walima jamani.
Ha, Ndugu yangu naolewa mimi.
Nimesikia bana, nimesikia kama waolewa, lakini ila si hivyo. Mimi nilikuwa nataka kupatia advice bana. Mtu mzinifu, yani majirani wamemchoka kabisa.
Naona wanileta masiara wewe. Watu wasemaje?
Wewe ulize wazee wa mtaa wote wamjua, watu waomba siku yake ya kufa ifike tu. Anule bagia pili aende kabisa. Unamwona yule Aisha mchafu? Juzi alimtia Aisha mchafu mimba, ikaenda ikatolewa hiyo mimba yake.
Ah?
Mimi na si Saido, ongelea Saido wewe.
Ndio.
Ah, si mtu poa yule, atakuharibia maisha yako dadangu.
Lakini unayozungumza kweli ni ya kweli.
Mimi nishawahi kukudanganya dadangu bana. Wewe wala she wala shisi hata.
Haujawahi, lakini sasa mimi ya leo.
Mimi nakwambia yule jamaa si jamaa, yule si binadamu, yule ni mnyama. Wewe utakubaliaje kukaa na mnyama? Unataka kukaa na mnyama uteseke dadangu? Wewe ni mtoto ambaye umesoma, wewe umesomeshwa, upewa elimu, utamuoje Saido jamani? Yule mwenyewe ni jahili, unajua jahili. Ah, sikati gola shenio. Si mambo hayaendi hivyo bana. Jiweke sawa dadangu bana. Mimi sijafurahikia bana kusikia kama mambo kama hayo bana.
Harusi yangu nasubiria miaka yote hii. Kisha last minute naambiwa eti sijui mtu ni muhuni, sijui ya kweli lakini
Shoga yangu, si mimi nilikwambia wanaume ni wale wale, hawawezi kubadilika. Ila ndugu yangu huku nisikiliza, kanaambia oh, niliyempata yuko hivi na hivi, tabia zake nimemjua vizuri, napajua mpaka kwao, huku niamini.
Mimi nakwambia
roho yangu mimi
Usilie, usilie shoga yangu. Kwa hiyo uko tayari kuolewa na mhuni, mtu mwizi, mtu mwenye sheka tayari?
siko tayari.
Yule Aisha mchafu wewe humtambui wewe.
Jona, huyo mtu bwana si mtu. Mimi nakwambia dadangu, jaribu kunielewa. Huyu jamaa si jamaa, yani ni mnyama kabisa. Mimi nakwambia. Yaani ndio maana namuona amfika bwana. Ah, Saido, ushafika ndugu yangu, si ndio? Ndio nilikuwa namueleza dadangu ule, ndio wala she wala shiswa, ndio namueleza harusi yenu msifanye hapa Kenya Kenya hii bana. Nendeni kama vitu kama Sweden, kama Australia, unajua vitu kama hivyo, vitu vya kizunguzungu. Honeymoon muende kama mahali kama design fulani kama ile ya wale wazungu wasemaje Paris. Paris pale Paris German. Nendeni vitu kama hivyo bana, alafu watoto pia mu budget. Muangalie watoto wangapi mtazaa. Unajua mpaka ujipange bana, maisha ndio magumu na corona ndio hiyo. Mimi ndio nilikuwa naambia hivyo.
Poa bro bana, poa.
Kwa mimi mwenyewe nilikuwa nachelewa hivi, sawa? Poa ndugu yangu, pamoja. Pamoja Saido.
Yaani sijawahi ona mwanamke kama wewe dunia hii. Yaani ukwenda kutoa mimba ya Abubakari, ukatoa mimba ya Moha, ukatoa mimba, yani watu wote duniani hapa ukatoa mimba yao.
Mimi pia nimekuchoka wewe. Hapa ametoka Mr Flavour, sijui Saido, sijui amekaa sijui msa gani, sijui mimba huko, sijui kwa Saido, sijui ni muhuni wa mtaani. Yaani mimi pia nimechoka. Umesikia mimi nimechoka.
Mimi nakuona pesa. Sasa hiyo pesa yangu sitaki kutoa bure mimi kuoa mwanamke kama wewe.
Sababu yo.
Kwa yenyewe sikununulia ati dhahabu, sijui hata kama gold. Mimi nakwambia ni heri nioe kuku kuliko kukuoa wewe mwanamke.
Ah, sawa. Si riski.
Ah, hamna kitu nini? Nini? Hamna kitu kwema. Nini sasa baba mamayo nini? Ndugu yangu nini?
Mbona wewe undoka hivi mbio hivi?
Unaona kutoka kuharibu haribu kule. Sisi wenyewe hatujatoboa masikio, hatujatoboa pua. Mwenzangu anataka kutoboa maisha, anataka kuoa. Sika kila kitu mwanangu.
Unajua vuruga. Uko sure?
Nimevuruga kila kitu, nikavuruga, nimevuruga.
Unajua umeharibu? Uko sure? Ah, sasa.
No, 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 no.
Yo yo walanka walankiswa.
Wala shala shiswa.
Ya caadi iska dhigin adeer.
Yo jamaa, sisi kama vijana tunatafuta sapota yenu, mtusapoti kama vijana jamaa, muendelee kusubscribe. Wengi wenu mnaangalia lakini hamsubscribe. Muendelee tu kusubscribe, au sio?
Kabisa, msikose kusubscribe, kulike na kushare na comment hapo chini, msahau kuweka comment zenu.
Tunangojea hapo, tunangojea, acha tukae, wacha tukae, wacha tukae.
Ya.
Subscribe jamaa for 50 seconds. Hiyo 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 hiyo.
Hiyo ushaeka.